Mshauri wa Baraza la Vijana Arusha. Sisi kama viongozi wa vijana tunalaani kitendo kinachoendelea mkoa wa Mwanza cha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwatumia viongozi wa serikali kuzuia kongamano la vijana. Sisi kauli yetu mbiu ni kwamba linyeshe liwake, wakubali wakatae, tunakwenda mkoa wa Mwanza leo usiku kuungana na baraza la vijana pamoja na viongozi wa chama kuhakikisha kwamba mchakato wa katiba ambao ndio programu ya chama na programu ya wananchi unapatikana. Tunajua inawezekana likatokea lolote lile, tupo tayari kwa sababu tunaamini kabisa hakuna wakati watawala wanaamini mawazo chanya kutoka kwa viongozi ambao hawako ndani ya system. La sisi tunaamini kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alikuwa makamu mwenyekiti kwenye Bunge la Katiba. Sasa tunashangaa serikali yake hii anayoiongoza leo inakataa na kupinga mawazo ya katiba mpya. Tunajiuliza, je, mchakato wa katiba uliokuwa unaendeshwa chini ya Jaji Warioba ulikuwa ni kuwadaa wananchi au ni kutengeneza sifa za watu ambao hawataki mawazo chanya? Tuko tayari na tuko njiani, tunaanza safari kutoka Arusha kuelekea Mwanza. Tupo tayari kwa lolote lile, liwale na liwe. Amina.
Chadema mkoa wa Arusha tunaungana na Baraza la Vijana Chadema jimbo la Arusha mjini kulaani vikali kitendo kilichofanyika katika mkoa wa Mwanza cha kuzuia kongamano la katiba mpya. Tunajiuliza mpaka sasa hivi kwamba akili ni nini? Akili ni kuzuia mawazo ya watu kudiskasi kuhusu taifa lao kesho litakuwaje? Akili ni nini? Akili ni kukandamiza uhuru wa mawazo ama kuyakusanya mawazo na kuyapokea na kuangalia wazo lipi bora zaidi lipate nafasi. Tunasikitishwa na kitendo kilichotokea na tunakilaani, na hatutakuwa tayari kuona kitendo cha namna hiyo kinatokea mahali pengine ikiwemo katika mkoa wetu wa Arusha. Hatutakuwa tayari kuona kitendo cha namna hiyo kikitokea. Tunaungana moja kwa moja na Baraza la Vijana na Watanzania wote wenye mapenzi mema na mustakabali wa taifa letu, watu wote wenye mawazo chanya, watu wote walioamua kuwa tayari kufikiria kwamba kesho yetu kama taifa itakuwaje. Katiba sasa hivi tulionayo ni matokeo ya mabadiliko ya katiba kadha wa kadha tangu taifa letu limepata uhuru. Katiba hii ya mwisho ni toleo la mwaka 77. Tangu mwaka 77 hadi hivi sasa kuna mawazo mapya mengi yameingia. Kuna mabadiliko ya nchi, kuna mabadiliko ya teknolojia, kuna mabadiliko ya mahitaji ya kitaifa, kuna mitazamo mipya ya namna ya kuendesha taifa letu katika mustakabali wa kiuchumi. Unazuiaje mawazo ya kututoa kutoka kwenye kipindi hiki kutupeleka kwenye kipindi cha miaka 100 mingine mbele? Ni namna gani unataka kutuambia nini? Tunajua msingi wa katiba yetu ni kwamba serikali mamlaka yake yanatoka kwa watu. Unawakatazaje watu kuzungumza? Unawakatazaje watu kutoa mawazo yao kuhusiana na nchi yao? Tunalaani vikali kitendo hiko na kukipiga marufuku, na tukitegemei kuona jambo hilo kama litatokea sehemu nyingine. Tumefedheheshwa na kitu hicho na tunakilaani, na tunatoa baraka zote kwa Baraza la Vijana kuendelea na kongamano hilo, na sisi tunawaunga mkono moja kwa moja.
Sasa wa nyuma hapo unaweza nini vizuri.
Hawa ni polisi ambao wameziba njia ya kuendea kwenye kongamano la katiba ambalo limeandaliwa na Baraza la Vijana wa Chadema Taifa hapa Mwanza. Hii ni njia tu ya kuingilia sehemu ya kongamano. Kama unavyoona polisi na magari ya kuwasha haya hapa Mwanza muda huu ndicho kinachoendelea. Na hawa ni polisi wachache sana hapa nje, polisi wengi wapo ndani ya ukumbi. Kwa hiyo tunawaonyesha tu hawa polisi waliopo hapo nje, unavyoona magari ya kuwasha, na wamezuia kabisa njia ya kuingia ndani. Wamepaki magari yao hapa na wengine wako upande wa pili kule. Ila ukumbini wako zaidi ya polisi 300 muda huu. Kwa hiyo nimeonyesheni polisi hawa hapa Mwanza ili mjue Watanzania kinachoendelea muda huu hapa Mwanza. Lakini watu mbalimbali bado wapo wanaendelea kuhamasishana, waendelea kufika katika maeneo haya. Karibuni sana.
Tunaanzia huko nchini Tanzania ambako kuna taarifa zinazosema viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa chama cha upinzani Chadema wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Viongozi hao walikuwa wamepanga kufanya kongamano la kujadili katiba mpya ya nchi hiyo hii leo. Moja kwa moja anaungana kwa njia ya simu na mwandishi habari wetu huko Mwanza, Doto Bulendu, ili atupe taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Doto Bulendu, ukiwa huko mkoani Mwanza, vipi unaweza kututhibitishia taarifa hizo?
Taarifa hizi ni kweli zimechomoza usiku wa kuamkia hii leo kwamba viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe Na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema John Pambalu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa na wale wa kanda ya Ziwa Victoria ambao makao yake makuu ni hapa Mwanza, wamekamatwa usiku wa kuamkia hii leo wakiwa hotelini wakijiandaa kwa ajili ya kongamano la katiba mpya ambalo lilikuwa limeandaliwa na baraza la vijana Chadema Taifa ambayo litakuwa kufanyika hapa Mwanza, na wakiwa katika hoteli wakijiandaa siku moja mara baada ya kuliahirisha kongamano hilo siku ya Jumamosi baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kutoa maelekezo, wakawa wamekamatwa, na taarifa imethibitishwa na upande wa viongozi wa Chadema walioko hapa Mwanza.
Doto, pia kuna taarifa kwamba jeshi la polisi limezingira eneo ambako kulikuwa kunatarajiwa kufanyike hilo kongamano la kujadili katiba mpya ya Tanzania. Je, taarifa hizi ni za kweli?
Ninapozungumza na wewe hivi sasa nipo katika hoteli ya Tourist iliyoko Bwiru, kona ya Bwiru hapa Mwanza, ambapo ndiko ambako ulitakiwa kufanyika mkutano huu wa kongamano la katiba upande wa Chadema. Ninapozungumza na wewe, kona ya Bwiru ambayo ni barabara ya kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza imefungwa, huwezi kuingia katika barabara hii. Jeshi la polisi limeweka uzio wa kuzuia watu wote kuingia katika uelekeo huu, huku kukiwa kuna askari polisi wamekaa barabarani toka kona ya Bwiru mpaka kufika katika hoteli hii ya Tourist, pamoja wakiwa na magari ya askari wa kuzuia ghasia na yale magari ya kuwashawasha toka alfajiri mpaka kisasa bado wapo hapo wakiwa wameimarisha ulinzi, wakiwa wanaongozwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza.
Je, jeshi la polisi la mkoani Mwanza limetoa taarifa yoyote rasmi hadi sasa kuhusu tukio hili?
Nimefika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza CACP Ramadhan Manzi kwa ajili ya kupata uthibitisho upande wa jeshi la polisi ambalo Chadema wanadai kwamba linawashikilia viongozi wake wakuu, naye akasema mpaka hivi sasa hayupo katika nafasi ya kuzungumza, akiwa bado anaandaa taarifa zaidi juu ya tukio la hapa Mwanza. Kwa polisi wamesema watazungumza baadaye, mpaka tunakwenda mitamboni. Bado kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza alisema atatuita waandishi wa habari muda punde kuanzia hivi sasa akiwa tayari, lakini mpaka sasa hajazungumza chochote, ikiwa bado ulinzi umeimarishwa katika eneo la hoteli ya Tourist hapa katika mkoa wa Mwanza.
Msikilizaji, huyo alikuwa ni Doto Bulendu kama nilivyozungumza naye akiwa mkoani Mwanza huko nchini Tanzania. Tukiwa bado tumetuama Tanzania, waumini wa dini ya Kiislamu nchini humo wametakiwa kuhakikisha wanajifunza kuishi na janga la virusi vya korona linaloendelea kuisumbua dunia, kadhalika kutumia miongozo katika kujikinga na wimbi la tatu ambalo limekuja na tabia tofauti na mawimbi yaliyopita. Ujumbe huo umetolewa katika sala ya Ijumaa ya Idi, samahani, iliyofanyika leo nchini humo. Hawa Bihoga na zaidi.
Allahu Akbar walillahi.
Ni katika sala ya Idi kitaifa mjini Dar es Salaam iliyohudhuriwa na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kidini.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Katika sala hii iliyofuatiwa na baraza la Idi, ujumbe wa kila kiongozi wa kidini na kiserikali ni kuhakikisha waumini wanajifunza namna ya kuishi na janga la korona ambalo hadi sasa limeendelea kuathiri watu mbalimbali nchini humo, kwani kwa mujibu wa serikali watu zaidi ya 400 wanapokea matibabu kutokana na kuathirika kwa virusi vya korona, huku zaidi ya 200 wakipokea matibabu makubwa ikiwemo usaidizi wa hewa ya oksijeni. Waziri Mkuu nchini humo Kassim Majaliwa amesema serikali kwa kutambua kwamba